I'm sorry Watanzania wote kiujumla. Mara nyingi nakuwa nafurahisha, tukiondoka katika uwanja tu inakuwa ni kidedea, lakini leo kiukweli kichampion kwa kichampion, au sio? Jamaa kanizidi.
Usiku wa kuamkia leo yamefanyika mapambano ya ngumi huko jijini Mwanza yaliyofahamika kwa jina la Mo Strong Vitasa Night, dozi kubwa, ambapo yalihusisha mabondia kutokea nchini Tanzania akiwemo Karim Mandonga pamoja na TWAHA KIDUKU, mapambano ambayo yalitazamwa sana na wengi. Katika mapambano hayo Karim Mandonga alikuwa anapigana na Gorola Moses, ambapo Mandonga aliweza kupoteza, lakini pambano kubwa hasa ambalo lilikuwa linaangaliwa na wengi na kusubiriwa lilikuwa ni la TWAHA KIDUKU dhidi ya Asemahela Wale kutokea kule nchini South Africa, Afrika Kusini. Sasa katika pambano hilo TWAHA KIDUKU alianza kupigwa katika raundi ya tatu, alipigwa na kudondoka chini, lakini baadaye akainuka na kuendelea. Na mwisho wa siku katika mchezo huo mzima uliokuwa na raundi 10 ilionekana kabisa TWAHA KIDUKU kuzidiwa na mpinzani wake, jamaa ambaye alionekana kucheza kwa umakini sana na kuscore kwa kumpiga TWAHA KIDUKU kwa kupitia pointi. Mwisho wa siku jamaa akaibuka kuwa bingwa. Sasa TWAHA KIDUKU baada ya pambano ameshare video kwenye akaunti yake ya Instagram akielezea namna ambavyo mpinzani wake alikuwa na kukubali kupoteza pambano hilo. TWAHA KIDUKU ameshare hii video akieleza kuwa amekubali mpinzani wake alimzidi sana sana sana, na mwisho wa siku akapoteza ile pambano. Kumekuwa na comment nyingi sana na nilijaribu kupitia baadhi ya comment nikitazama watu walilichukuliaje ile pambano. Huyu mmoja alisema I am from South Africa, I don't know Kiswahili but TWAHA KIDUKU na Mandonga wameyakanyaga leo. Nilipomuona wakati wanapima nilisema huyu Kiduku anampiga tena kwa KO. Alo, nilichokiona leo I say jamaa anajua ngumi. Anamzungumzia huyo jamaa kutokea Afrika Kusini ambaye ameonyesha mchezo tofauti sana kwa TWAHA KIDUKU na kwa Tanzania zaidi. Ni bwana mdogo sana, lakini kwa mchezo ambao aliuonesha wengi wamekosa majibu hasa, na mwisho wa siku TWAHA KIDUKU akapoteza mchezo huo. Pongezi kwa majaji, wametenda haki, maana tumezoea kuona bondia hapigwi nyumbani hata kwa kubebwa atashinda tu, lakini haki imetendeka. Fight ilikuwa nzuri, umepambana sana na hii ndiyo fair game. Akamtagi TWAHA KIDUKU jamaa anaitwa Saluhu Hassani. Kuna ngumi tatu nne zilikupata, nililia sana kama nilikuwa napigwa mimi, pole sana. Tumsikilize TWAHA KIDUKU hapa anasemaje. Mimi naitwa Mo Teru na hii ni Global TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Cha kwanza kabisa I'm sorry Watanzania wote kiujumla na uongozi wangu wa Bakhresa Group. Na mimi leo kwa sababu bahati yangu shona bwana, mara nyingi nakuwa nafurahisha, tukiondoka katika uwanja tu inakuwa ni kidedea, lakini leo kiukweli kichampion kwa kichampion, au sio? Jamaa kanizidi. Yaani leo kiukweli sijatamba, jamaa yuko vizuri sana, yuko vizuri sana. Huo ndio ukweli. Sawa bwana. Na ikubwa asiyokubali kushindwa sio mpinzani, au sio? Mimi nimekubali ili fight, jamaa akachukua tena vizuri, hajabebwa kwa sababu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.